Hizi ni za hadharani, za hadharani, au sio bwana? Endelea kutune on na hii ni Bongo Digital TV na leo nimekuletea za hadharani. Of course utakuwa unakumbuka kwamba Anjella ameondoka Konde Music na Harmonize aliweza kuposti caption fulani ndefu hivi akimtakia kila laheri na kumwombea kwa watu ambaye wana uwezo wa kuendelea kumsaidia ama kukuza kipaji cha Anjella, basi waendelee kumshika mkono ili kusudi Anjella afike pale anapohisi anahitaji kufika, au sio? Lakini maswali yakabaki kwetu sisi, sababu iliyomtoa Anjella Konde Music ni nini? Sababu iliyomfukuzisha Anjella Konde Music ni kitu gani? Kila mtu alikuwa anaongea ya kwake, kila mtu alikuwa na sababu zake. Kila mtu alikuwa anaongea kile kitu ambacho anakifeel moyoni mwake kutokana na anavyomjua Anjella, anavyojua Konde Music na anavyomjua Harmonize kama mkurugenzi wa Konde Music. So leo kupitia ukurasa wa Baba Levo Fundi Majumba ameweza kuposti posti mbili tofauti, na posti ya kwanza aliposti ilikuwa inasema, nilikuwa napiga hesabu hapa, nimegundua Kirandage aliwekeza 800,000 tu kwa Anjella. Mtu ambaye alikuwa anamhudumia, mtu ambaye alikuwa anamsimamia kwenye lebo ya Konde Music ni Harmonize. Maana yake ni kwamba Harmonize amegharamikia shilingi 800,000 tu kwa Anjella, au sio bwana? Na akaambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema, nimemhoji leo Anjella kafunguka kila kitu, kwamba ameongea na Anjella amefunguka kila kitu kuhusiana na sababu iliyomtoa Konde Music. Lakini pia kwenye posti hiyo H Baba alikuja na kucomment na kusema kwamba hata hiyo 800,000 ikazidisha, najua kila kitu kuhusu Anjella, nitafute nikupe za ndani we Baba Levo, mambo ni fire, kaweka emoji za moto. Umeona kwamba H Baba anajua mambo mengi sana kuhusiana na Anjella pamoja na Konde Music. Kwa anamwambia Baba Levo kwamba amtafute H Baba ili kusudi ampe za ndani ambazo Baba Levo hazijui. Baba Levo bwana hakuishia hapo, akaposti post nyingine ambayo ilikuwa inasema binti alikuwa na mimba ya Kirandage, Mama Pao kamlazimisha atoe, wamemfukuza na lebo. Kwamba Anjella alikuwa na mimba ya Harmonize. Kirandage ni Harmonize kwa maana ya kawaida kabisa, hapo utakuwa unaelewa. Umeona? Lakini Mama Pao kwa maana Mama Paula Kajala alimlazimisha Anjella atoe mimba. Sasa haijulikani kwamba alitoa mimba, alikubali ama alikataa, mpaka sasa na mimba na kumfukuza lebo. Kwa sababu ambayo tumeiona ni kwamba Anjella alikuwa na mimba ya Harmonize. Kwa hiyo ni sababu ambayo ilimpelekea kumfukuzisha lebo kwa sababu mama la mama yuko pale meneja, au sio? Kajala. Kwa hiyo akaona kabisa hapa kuna hiki kitu afu kuna hiki kitu afu akaendelea kumute. Umeona bwana. Akaendelea kwenye posti hiyo aliambatanisha caption Baba Levo na akasema kwamba 5 months inasikitisha sana. Nimemhoji binti kafunguka mengi sana. Kwamba mimba hiyo ina miezi 5. Amemhoji binti na inasikitisha sana kwamba kuna vitu ambavyo Baba Levo vimemuumiza kutokana na story ama taarifa ambayo ameipata kutoka kwa binti Anjella kutokana na sakata lake la kutoka Konde Music. Bado hatujawekwa wazi na Anjella mwenyewe. Je, ana ujauzito wa Harmonize wa miezi 5 au hana? Na kama hana, alitoa au hakuwa nayo toka mwanzo? Tune on Bongo Digital, subscribe kwa sababu sisi ndo tutakupa taarifa hizi on time, au sio bwana? Na hizi ni za hadharani. Tufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram Bongo Digital TV na Voice of Siraji _.